Hey Mr. Njogu, what if shamba imefanyiwa subdivision na the seller tells you namba zimetoka? So one thing, hapo kuna kitu haiambatani. Tunasema shamba imefanya subdivision na namba zimetoka. So inamaanisha shamba haijamaliza subdivision, subdivision is ongoing, ndio maana unaambiwa namba zimetoka. What's the meaning of those numbers? Seller, ukisikia unaambiwa progress ya shamba yako subdivision number zimetokea, iko hivi. Ujue surveyor amefika kwa ground, akachukua the four corners za shamba, akaweka kwa software yake ya AutoCAD, akasubdivide. After kusubdivide, akaenda kuweka beacons kwenye ziko. So kama amegawa ile shamba into 10 equal portions, plot number 1 utakuta kwa beacon ameandika 1 1 1, the four, kwa beacons. Portion number 2 ameandika 2 2 2, alafu portion number 3 imeandikwa 3 3 3 in the four beacons zimeandikwa, ameandika na ameandika kwa beacon. Sasa kutoka hapo atachorea ile shamba itachorewa mutation form. Kama ni ya general boundaries itachorewa mutation form. Kama ni ya cadastral, ya cadastral itachorewa survey plan. Si after imechorewa hivyo, sasa the next step, wakati ile mutation form itapelekwa kwa the land registrar, the no the district surveyor, district surveyor zile portion number 1 surveyor atakuwa anasema acreage yake ni 0.04. Portion number 2 anasema acreage venye iko kwa ground. Sasa wakati anasema hivyo, ndio the district surveyor ama the county surveyor ndio atasema portion number 1 tunaipea namba. Ili the district surveyor azipee portion, azipee numbers, lazima ile old title deed namba yake, the land reference, the RL number, land reference number, lazima title deed irudishwe. Wakati imerudishwa ili ye ikansoliwe, sasa ipewe namba mpya. So vyenye mfuasi anauliza what is that numbering, inamaanisha hiyo shamba, one thing, wakati unapewa numbers, hiyo shamba ishafanya Land Control Board wamepeana consent ya subdivision. After wamepeana subdivision, hiyo shamba surveyor amechora scheme plan, amechora sketch plan yake. Surveyor alishafika kwa ground akachukua details. After hivyo inamaanisha hiyo shamba the physical planner ameapprove ile scheme plan, na after scheme plan, scheme plan imepewa consent na Land Control Board. After imepewa hivyo, ndio maana tunaenda sasa kuchora mutation form. Sasa mfuasi anaenda kuniuliza hivi, what's the meaning of those numbers? Hiyo nimejibu. Ni sawa kuuza ama kulipia hiyo shamba hizo? Hapana, hiyo ni red flag. Ukisikia ati subdivision imefanyiwa na mwenyewe amefika mahali namba zimetokea, one thing ni either asemi ukweli, na kama anasema ukweli, amebakisha process kidogo sana title deed itokee. Wakati the hardest task ya subdivision ni consent itokee. So wakati ukisikia ati unaambiwa shamba anza kununua wakati huo, in fact kama namba linishatoka, the process yenye amebaki kufanya, amebaki kwenda kwa cartography department wa amend the numbers. Kutoka wa amend the numbers, sasa ile mother title kwa ile map, registry index map, haitakuwa inasoma sasa ile namba mzee, sasa hizi namba mpya ndizo zitawekwa. Hiyo ndio kwa amend map. Kutoka hapo sasa process imebaki, amebaki kuteremka kwa land registrar aregister hiyo parcel. Ikiregistiwa hizi file hizi, kama portion imegawiwa into 10 portions, sasa zile namba zinafunguliwa, kila inafunguliwa file yake. Ikifunguliwa file yake na inafunguliwa na green card yake, zinakuwa registered. After zimekuwa registered, the other thing ni typist atatype hiyo title deed na zitatokea. So one thing, wakati unasikia ni red flag muuzaji kukuambia anza kulipia shamba ambao namba zimetoka. One thing, either asemi ukweli, na kama anasema ukweli, imebaki process kidogo sana yenye tu nini. In fact hiyo ni process inaweza malizika in that day. So ukiambiwa uanze kununua ama kulipia ile shamba because namba zimetokea, red flag, that is a red flag.
You get it? Na kama in case ako genuine, numbers zimetokea, akafanya land search za hizo numbers, bado zinaweza tokea, zinaweza nini, details zitatoka akimake the next step ya kwenda kwa the land registrar afungue file kama 10 na hizo numbers. So my name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali yote ya civic education, my number is in the bio, reach me out. Kumbuka you have to sort a consultation fee before tuweze kuwasiliana. Thank you.